Awali hapo jana, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imemhukumu mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake kulipa faini ya shilingi milioni 350 ama kwenda jela miezi 5 baada ya kutiwa hatiani kwenye makosa 12 ikiwemo la kufanya maandamano. Hukumu hiyo iliyochukua takriban masaa 4 kuanzia saa 7 mchana hadi saa 11 jioni ilitolewa na hakimu mkazi mkuu Thomas Simba baada ya kusikiliza ushahidi wa mashahidi 23 baina ya utetezi na serikali. Katika hukumu hiyo, Hakimu Simba alisema amewatia hatiani washtakiwa katika mashtaka 12 kati ya 13. Kosa ambalo hawajatiwa nalo hatiani ni kosa la kwanza ambalo ni kufanya mkusanyiko usio halali. Baada ya hukumu hiyo, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikaanzisha kampeni za kuchangisha fedha ili kuweza kuwalipia faini viongozi hao wa Chadema. Wakati kampeni za uchangishaji pesa za kuwalipia faini viongozi wa Chadema ikiendelea, upande wa CCM Humphrey Polepole aliandika yafuatayo kuhusu faini ya Vincent Mashinji ambaye ni mwanachama mpya wa CCM akihamia kutoka Chadema. Aliandika kupitia ukurasa wake wa Twitter ambapo alisema hivi: Asante CCM mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti na kamati ya siasa kwa kujitoa kwenu kwa haraka ili kesho tukamnusuru mwanachama wa CCM Vincent Mashinji. Mtakumbuka kuongoka kwa Mashinji kumetupa picha nzuri ya wasiotutakia mema na mipango yao mingi yenye nia ya uovu. Aka hashtag tutasimama na Mashinji. Hivi ndivyo ambavyo Humphrey Polepole aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Twitter. Hizi ni update kutokea Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba.